Uzushi wa ufisadi wa Magomeni Kota na Coco Beach hatimaye umekanushwa na kaimu mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni. Mnamo mwaka 2013 halmashauri ya manispaa ya Kinondoni ulitangaza tenda ya kuendeleza eneo la Magomeni ploti namba 1002 block R. Sharti ya tenda hiyo ilikuwa ni kulipia shilingi milioni 500 kama fidia kwa wakazi wa eneo hilo. Tenda ambayo ingeweza kuboresha maisha ya wakazi wa eneo hilo na kuwezesha ujenzi wa soko la kisasa ambalo lingechochea biashara na huduma mbalimbali. Taratibu zote za kuwania tenda hiyo zilifuatwa na hatimaye tulitunikiwa tenda hiyo mwaka 2014. Lakini mkataba wa tenda hiyo ulicheleweshwa, hivyo kutulazimu kuiandikia barua manispaa ya Kinondoni tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 2015 kuomba ufafanuzi wa ucheleweshwaji huo ambao haikujibiwa. Upotoshaji huo wa umma na vikundi vya uzushi vilidiriki hata kumpa taarifa za udanganyifu Mheshimiwa Rais, kama vilivyokaririwa katika magazeti ya Nipashe, Tanzania Daima. Vyombo vya habari vinavyotumika kutukandamiza kutokana na upinzani uliopo dhidi yetu na wamiliki wa vyombo hivyo, na sio kwa sababu za mradi. Tulitumia busara kwa kumwandikia Mheshimiwa Rais kumweleza upande wetu ambao hatukupata nafasi ya kusikilizwa na kuomba kufanyiwa uchunguzi. Zabuni ya Coco Beach hatukuianzisha sisi, ilitangazwa na halmashauri ya manispaa ya Kinondoni mwaka 2005, na ili kuweza kushiriki kwenye mradi huu, moja kati ya kampuni zetu duniani iliomba kwa kufuata taratibu zote. Ifahamike bila shaka kwamba hakuna kipengele hata kimoja katika pendekezo letu kinachohusisha uuzaji wa ardhi wala kuzuia umma kutumia ufukwe. Lengo letu ilikuwa ni kuendeleza ufukwe uwe na mandhari ya kuvutia yenye bustani na sehemu za michezo ya watoto, kuwezesha wafanyabiashara wadogo wadogo kufanya biashara na kadhalika. Sina mashaka na nia ya rais wala sina tatizo naye, lakini kuna baadhi ya wataalamu kwenye siasa wanaojali faida zao binafsi, wanataka kutuchonganisha kupitia mlango wa nyuma. Nchi yangu hainithamini kama ninavyothaminiwa nje ya mipaka yetu. Nimetumikia kama mwenyekiti wa Quality Group Tanzania Limited. Nimetambuliwa kuwa mmoja kati ya watu wenye asili ya India 100 wenye ushawishi duniani. Nilisimamia mfuko wa zaidi ya dola milioni 1 kupambana na Ebola. Kwa mwaka 2015 mimi ni Mwafrika wa kwanza tena kutoka Tanzania kutambulika kama mfano wa kiongozi bora wa kuigwa, kiongozi mfanyabiashara duniani. Mimi ni mfanyabiashara wa kwanza kushinda tuzo ya Iconic Business Leader of the Year. Wengine waliowahi kushinda tuzo hii ni pamoja na Ahmed bin Said Al Maktoum, CEO na chairman wa Emirates Group. Kutoa ni moyo, sio utajiri. Kwa kiasi nilivyojitoa kwa nchi hii ni kama unaweza sema nimeacha moyo wangu hapa. Mimi ni baba mwenye familia na ni kiongozi niliyechaguliwa na timu yenye heshima Afrika Mashariki na Kati na yenye wapenzi milioni 35. Je, mioyo iko wapi? Mioyo ipo mfukoni kwa watu au kwenye kitu wanataka kuketi? Miradi kama ya Dar Villa ambayo alishiriki bega kwa bega, ufisadi wa Dar Villa wametaka kutupofusha kwa kuvaa ngozi ya kondoo.